Yaani kaumia vibaya jamani, sijui kama atapona kwa kweli.
Yaani nimeshindwa hata kuangalia. Alikuwa mkaka mzuri jamani. Sio alikuwa anawaza nini?
Nilivyomuona alikuwa kama kachanganyikiwa hivi, alijipeleka kwenye gari mwenyewe. Nadhani alitaka kujiua.
Samani, mnazungumzia kuhusu nini?
Kuna kaka amegongwa na gari hapo mbele. Anaonekana kama katoka huku.
Alikuwa amevaa nguo ya namna gani?
T-shirt nyekundu, sijui rangi gani ile.
Hapana, hapana.
Una nini wewe?
Neli, ondoka na mtu wako, mimi simwezi.
Frenki,
Nimejifunza kuwa hata nifanyeje kamwe sitoweza kuwa Neli maishani mwako. Neli atabaki kuwa Neli na mimi nitabaki kuwa mimi. Ni hasara yako kumpoteza mwanaume kama mimi. Acha wenzako wakafaidi. Nadhani umejifunza kijana. Mwangalie vizuri.
Sintampoteza tena.
Nilijua huenda sitaweza kusimama tena, lakini nimesimama. Nimesahau na nimesamehe.
Nafurahi kusikia hivyo Kevi. Na kuahidi nitakupenda daima.
Haujawahi kuwa mnafiki. Ulionyesha kuwa unampenda. Nimekubali Maya, na nitajitahidi kusahau. Nenda kwa yule umpendaye, maana furaha yako ipo kwake na sio kwangu.
Nilijua kuwa na wewe nitaweza kumsahau Neli, lakini imekuwa sivyo, imekuwa sivyo.
Mwisho, mwisho ukifika aurudigi nyuma. Zile enzi, zile enzi sitoziona tena. Hatma siwezi badili nilipokosea, nisamehe, nisamehe.
Nani? Nani?
Samahani kwa kuja nyumbani kwako usiku, lakini naweza nikaondoka kama hujapendezwa.
Karibu ndani Maya.
Baada ya yote, hukutaka kujua hata naendeleaje. Basi sio mimi. Hukutaka hata kujua maendeleo ya mwanao Neli. Hivi unajua nilipata mshtuko mkubwa kiasi gani? Umelala na umepata usingizi mzuri kabisa Neli. Mimi niko soba, macho juu ya dari, nikihesabu makosa ya fundi. Hivi unaona hiyo iko sawa Neli?
Ningeweza rudisha siku nyuma, niombe japo samahani. Ningerudisha siku nyuma, pengine leo yasingetokea.
Niache huko.
Nakumbuka nilikunyanyasa.
Mimi ni mtoto yatima, nisiye na mbele wala nyuma, kijana wa kimaskini niliyejikatia tamaa, kapuku niliyedharaulika na kila mtu, lakini bado mwanamke mwenye maisha yako ukanipenda, ukanithamini na ukaniheshimisha pia. Lakini bado mwanaume mimi nikakusaliti, nikakukosea na kukuvunjia heshima. Unadhani nitasimama mbele yako na kuongea neno gani Maya? Nawezaje kukuaminisha kuwa msamaha wangu ni wa dhati na unatoka moyoni, hali ya kuwa tayari nimesha kukosea zaidi ya mara mbili? Kuna muda natamani hata ardhi ipasuke nizame, au nyumba ianguke nipondeponde nife, au utengeneze gereza lenye adhabu kali unitupie huko, niende nikalipia juu ya makosa niliyoyafanya kwako. Nipe adhabu yoyote Maya, lakini usininyime nafasi ya kuiona sura yako, macho yako, au kuishika ngozi yako laini inayolainisha matatizo yote duniani.
Nawezaje kukuamini tena Neli? Nakupenda ndio, Vipi kuhusu imani yangu kwako? Nawezaje kutengeneza misingi imara kwetu pasipokuwa na imani?
Imani yangu kwako ni kubwa sana Maya. Tutatumia imani yangu kujenga pale palipobomoka, huku taratibu ukiendelea kuirejesha imani yako kwangu.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Ni ngumu sana Maya, kama wewe ulivyoamua kuivunja ndoa yako siku ya leo kwa sababu ya mtu umpendaye. Je, kuna kitu kigumu mbele ya mapenzi?
Unaona sifa Neli, eh? Unaona sifa kuuburuza moyo wangu, si ndio? Yaani upendo wangu kwako unauchukulia kama fimbo unichape, si ndio manake?
Mwisho ukifika aurudigi nyuma. Zile enzi, zile enzi sitoziona tena. Hatma siwezi badili nilipokosea. Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Kikao cha wanaume cha mwisho kuhudhuria ilipitishwa sheria ya kuwa mwanaume atakayepiga magoti mbele ya mwanamke basi hana sifa za kuitwa mwanaume. Mimi nimekubali. Nipe jina lolote lile nitapokea, iwe Mwajuma au Mariamu. Nipe na gauni lako nivae mama.
Acha ujinga wako Neli, mimi sitaki kucheka sasa hivi.
Kweli Maya, mimi kwako bwege, tena bwege mzozeni. Nakupenda sana, nakupenda. Nahodha wangu, usiliache jahazi likazama. Tafadhali liongoze kufika ng'ambo. Mwenzako mimi mgeni baharini. Ukiniacha mpweke nitazama, na nikizama nitaliona papa wenye njaa kali baharini. Usiniache mpenzi, nitakuwa chokora wa mapenzi mimi. Nitakuwa kidampa, nitakufa kiroho.
Niahidi kuwa utanitunza na utanilinda nisipotelee machakani Neli. Niahidi kuwa utanivusha kwenye sonona na masimango ya dunia. Niahidi Neli, niahidi.
Kama maisha yangu yatatumika kama dhamana ya furaha yako, basi nipo tayari kuyatoa.
We vipi wewe? Yaani mimi nakupigia honi uko bize na simu. Na jana ningekugonga? Ah. Hauna tafuta sababu za kulipwa wewe.
Samani kaka, samani sikusikia.
Kuna kipi cha maana kwenye simu yako kinachokufanya wewe ushindwe kuwa makini barabarani?
Ni Chris Bando kaka.
Chris Bando? Mbona kama namsikia msikia? Ndio nani wewe?
Chris Bando bei Kitonga kaka. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kujipatia mpaka GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Na hiyo GB 10 inadumu kwa muda wa miezi 8.
We.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Na ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717 048 048 au 0785 736 361. Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na kama unataka kulipia bando lenyewe tumia lipa namba na hakikisha jina linakuja Christopher Luhoga. Ukishamaliza, forward muamala wako kwenye namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Sasa na mimi nataka unisaidie jinsi ya kumpata Chris Bando. Twende nikupe lift nikupeleke huko unapokwenda. Huku unanielekeza taratibu kuhusu Chris Bando.
Sawa, hakuna shida.
Twende.
Mimi ni mjinga wa mapenzi Maya, halafu wala siogopi. Kwanza naona raha kuteseka juu ya mtu nimpendaye. Nipe dhamana ya ulinzi wa moyo wako, maana sasa nimekomaa na kufuzu kozi mbalimbali za kuenzi.
Nisamehe, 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 nisamehe,
Neli, utanimaliza mwenzako. Mimi mgeni kwenye mtaa huu.
nisamehe,
Neli.
nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Asante sana baby.
Asante pia.
Baby, samahani, naweza kukuuliza swali, ila naomba usikasirike.
Uliza tu Neli, hata usiwe na wasiwasi.
Uliwahi kulala na Frank? Sorry, sikuwa na nia mbaya, nimeuliza tu.
Unaona hivyo eh?
Ndio, naona wivu.
Basi hivyo ndivyo nilikuwa najisikia kipindi unatoka na Pipi.
Nisamehe sana Maya, najutia makosa yangu na kuahidi sintarudia tena.
Unalitumia vibaya sana neno nisamehe. Naomba usilitamke, maana unapoteza maana halisi ya msamaha.
Maya, baby, sweetheart, mama. Tulia basi.
Niache.
Bye bye.
Niache. Niache sasa ndo nini? Niache. Niache, una shida gani? Niache basi, neno nini?
Morning.
Jamani, chakula kiwa kitamu leo.
Amekipika Kevi.
Ah, Selina, hawachi tu kumsifia Kevi.
Kwani kuna ubaya gani tena hapo jamani?
Mi nashukuru sana kama mmekipenda chakula nilichokiandaa. Nashukuru sana.
Basi usije ukawa ni mchezo wa kumpikisha mkwe wangu kila siku. Maana watoto wa sasa hivi hamchelewi. Unaweza ukachelewa kazini ukasema ah, haina haja ya kuwahi kurudi nyumbani, maana mume wangu yupo nyumbani, nikifika atakuwa amepika. Yaani iwe mwanzo na mwisho.
Ni bora ukamwambia mama. Bora kabisa.
Akianza na huo ujinga uniambie, nitamuonyesha mara moja.
Yaani mama si mmoja.
Wewe ni mamangu mimi au mamake Kevi?
Yaani leo nimekutoa kabisa mtoto wangu.
Kwa kuhongwa kwa chakula mama.
Jamani, kwanza kula ni muhimu.
Tena nasemaje? Kuanzia leo inabidi nijifundishe kupika sasa. Maana sio kwa mapishi haya hapa.
Lakini bado natafuta, bado natafuta, bado natafuta, bado natafuta.
Maya. Maya. Maya.
Neli, ah.
Baby. Amka baby. Nimekuandalia rosti nzuri ya ndizi laini. Najua toka jana hukula chochote. Halafu unajua ni hatari kwako pamoja na mtoto eh? Naomba ule mama. Amka ule.
Neli, mtoto amepumzika, mwache. Tunakuwa amepumzika kidogo na kumi na moja.
Sogea.
Ni mtu akiwa amepumzika unamwacha basi. Ah.
Pa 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 pa.
Ya moto.
Pole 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 baby wangu. Ah, ngoja nikupoze. Na kukudeka mama. Sijawahi pata kuona.
Kula wewe.
Yaani mimi niandae vitu kwa ajili yako unaanza kunilisha tena mimi mambo gani sasa?
Kwa ajili yangu mimi na wewe.
Jamani, wajawazito wana shida.
Kwa nisema.
Ah, mimi sikusema mamangu. Haya, chukua mama, kula. Wow. Alafu mbona hujaniambia hata chakula kama ni kitamu au sio kitamu?
Kibaya.
Utaona kama nitakupikia tena siku nyingine.
Nakutania bana kitamu.
Mchokozi. Aya, kula, kula mama. Kula, kula kwanza, kula, kula.
Wow, mtoto mzuri.
Usinipe tena, nimeshiba.
Naona kama nimezaliwa upya Maya. Asante kwa upendo na nafasi. Umenifanya nijisikie binadamu tena. Nashukuru sana.
Neli bana, mimi mwenzio mgongo unaniuma, naomba nifanyie masaji.
Usijali kuhusu hilo la Azizi. Nimekuambia kwa sasa nimefuzu kozi mbalimbali za kuenzi. Kwanza nitakuosha miguu yako kwa maji ya moto. Kisha nitakukanda na kukufanyia masaji ya kukuondoa uchovu. Na kisha nitakupa dozi ya mwarobaini ya kukutibu malaria sugu uliokuwa nayo kipindi uko mbali na mimi.
Jamani Neli, huwezi kusahau kuhusu dozi ya malaria sugu. Na hii hali nilionayo, sijui kanitoa roho mwenzio. Maana usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa mashujaa na twanga pepeta, sio kwa mlindi mwili.
Kwa sasa hivi nitakaba mpaka beki. Ikinibidi hata kudaka nitadaka tu, ili kusudi tu mwanaume yoyote utakayekutana naye njiani umuone kama Mama Amina tu.
Hebu acha masiara basi. Kwa hiyo unamaanisha kwa wanaume wenzio ni waone kama kina Mama Amina, si ndio hivyo?
Ndiyo Maya. Kwa sasa hivi sitaki kuacha upenyo wowote ule, kwa maana siku hizi watu hawasubiri embe lidondoke kutoka mtini, bali wanalifuata huko huko lilipo.
Bibi bana, hebu acha vituko vyako.
Oh, sawa basi, malizia chakula basi, alafu tuende ukaoge, then nije nikufanyia massage.
Sawa. Afu jana uliniuliza kuhusu kulala na Frank.
Maya, sitaki kabisa kugombana na wewe. Sitaki kukukwaza kabisa. Fanya kama vile sijauliza chochote kile.
Sijawahi kulala na Frank. Frank haujui kabisa mwili wangu.
Kweli?
Hajui kitu chochote kile kuhusu mwili wangu Frank.
We Maya, unachokizungumza unamaanisha? Hebu acha utani, acha utani. Mimi sitaki utani wa hivyo kabisa ujue. Maya, hebu acha utani mama, acha utani kabisa. Maya, kweli Frank hajafanya chochote kile na hujafanya chochote kile?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado,